Ukiondoa karakta ya kutomcha Mungu, unatolewa katika sifa za kuwa mke mwema.
Unakuwa mke.
Wewe unakuwa mke. Na mke pia anamcha Mungu. Lakini kuna karakta nyingine nitakuja nitakuelezea. Unakuwa hiyo ni karakta ambayo inakudhihirisha kabisa wewe ni mke mwema. Mke ni mwanamke ambaye ana vigezo na amefikisha kipindi cha kuingia kwenye ndoa na kuolewa, na Mungu akamjalia akapata ndoa. Kuja kuwa mwema ndo kuna hizo karakta, kuna hizo tabia zinakutofautisha. Kujua namna ya kuongea, kujua nini anachotaka mtu wako, familia yako inataka nini, kujua unafanya nini, kujua majukumu yako, kukaa katika nafasi yako kama mwanamke, kutoingilia na majukumu ya mume wako. Lazima ujue. Na kinachosumbua watu wengi sana, wanaume pia wanatoka kwenye nafasi zao. Sasa wewe kama ni mcha Mungu, ukiwa unamuomba Mungu, kuna namna vitu vitakuwa vinajiseti vyenyewe, kwa sababu ni Mungu ndo anaingilia kati ile. Yes.
Amina.
The Spirit.